Kwanza watu wawache kuhongana pesa ndio wakuje Gulf. Pia hawa wanatuharibia sana. Gulf ni free. Wow. This is a nice message. Mimi nimeisikia, nimeielewa mara mbili. So, in case you are seeing me for the very first time, my name is the luckymumdebranyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. You can also reach out to me if you want to book a ticket. Maybe you've been told to book your own ticket and you don't know where to start from. I'll just help you book your ticket, and I'm not going to charge you because that is the only service I give. I just do to my fans as a way of giving back to the family. So mtu anasema watu waache kuongana ndio waende Gulf. Na hiyo ni ukweli. Like unapata mtu unaenda Oman, kwa mfano Oman, hizi kazi za nyumba zinakuanga ni free. Tuambiane tu ukweli. Kama unapelekwa na mahali popote pale ni free, lakini kuna watu wanafanya biashara zao pia ya kuuza hiyo kazi. Watu wanasema mkono mtupu haulambwi. But sasa mtu anakuitisha commission ya kukupeleka Oman, sijui kazi ya cleaner, sijui kazi gani, na Oman ni free of charge. Unless uambiwe hizo ujifanyiange hizo medical. Hata hizo medical wanapewangwa pesa. Ni vile tu watatafuta njia ya kupata hiyo pesa. Hapo sasa hatukai hapo. Nani huwa anahonganwa? Agent anahonganwa, broker anahonganwa, wanakuenda wanakutupa Oman. Ukifika Oman maisha inakulemea, wanakusahau. Hawatakusikiza tena. Ukifika pale airport, mapolisi wenye wako Jomo Kenyatta International Airport wanahongwa pesa, ndio watu wanapita kwenda Oman. Saa zile umepatwa na shida huko Oman, ule askari mwenye ulihonga pale airport hata hakutambui. Hata hakutambui. So agents, they don't have the required documents za kusafirisha wasichana kwenda Oman. Sasa wameshikana na mapolisi. Ukifika pale kama unaenda, I've heard some, from experience of some ladies wenye wanako kwa inbox yangu wananiambia like, mama, ukifika airport agent anakuambia polisi akutumie namba. Like ni mapolisi juu wanapeana shifts, wanajua ni nani atakuwa. So ukifika pale unaambia polisi akupee namba, utumie agent, unawekewa pesa, unapita. Na hiyo ndio biashara inaendelea Jomo Kenyatta International Airport. Ladies are being trafficked to Oman. Mtu ana promise, anapewa false promises, fake promises. Akifika pale akiteseka, ule agent anaenda mitini, polisi hata yeye alishakula pesa akashiba. So watu waache kuharibia watu. Gulf ni free. Gulf ni free, lakini mambo ya kuhongana pia imeleta shida. So ukisikia mtu anasema ati Oman itakuchukua na siku moja, kuna agents wako tu pale, lakini ukifika huko Oman nao watu wako na roho chafu. Hao watu wenye wako Oman, boss hata ukigonjeka na kuangalia tu hivi, like they don't care, kwa sababu they feel the pain ya ile pesa yenye waliuzia, walikununua, waliuziwa wewe. So that is why unaona watu wetu wanateseka sana Oman, because hao agents ni watu wa kujificha, wamekuuza, wamehongana airport. So ukienda pale Oman, hata saa zingine hata embassy hata ijui uko Oman. Hiyo ndio maisha, but people need to be very careful. Thank you for this comment.